Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia taarifa kubwa ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kuhusiana na timu ya Young African Yanga Sports Club kumtangaza kocha mkuu ambaye anakuja kurithi mikoba ya Mtunisia Nasreddine Nabi. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinasubiriwa na wengi. Sasa naweza nikasema ni rasmi kwamba timu ya Yanga Sports Club imemtambulisha kocha mpya ambaye anarithi mikoba ya Nasreddine Nabi. Kocha huyu mwenye uraia wa Argentina anafahamika kwa jina la Miguel Angel Gamondi. Ni kocha mpya wa Yanga Sports Club ambaye ametambulishwa kupitia mkutano mkuu wa Young African ambao umefanyika siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 24 ya mwaka 2023. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Young African wameandika kama ifuatavyo: Miguel Angel Gamondi ni kocha mpya wa Young African Sports Club, kocha wa makombe, karibu kwenye familia ya wananchi, hashtag mkutano mkuu Yanga Sports Club 2023, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Katika posti ya timu ya Yanga Sports Club ambayo imeandika katika official Instagram yao, kuna baadhi ya comment ambazo ninapita nazo. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Mutu 7 anasema hivi, welcome coach. Anaitwa Tony Simba anasema hivi, kocha la online hilo hapo, ligi ianze chap. Anaitwa Akili F5 anasema hivi, nyie TFF watupatie kombe letu tu kwa hili kocha wallahi. Anaitwa Watch B J Mazo JRM anasema hivi, sipati picha yule kocha wa madunduka na ule mwendo wake kama bitozi, sijui atakimbiaje baada ya kutimuliwa udundukani, maana naona safari yake kwishi naye Yanga bingwa tena. Anaitwa Joseph Emir anasema hivi, kocha muhindi hakuna mwalimu wa mpira hapo, hafiki mwezi wa 10 huyo nimekaa pale. Anaitwa Olima HD Tanzania anasema hivi, mama yangu, anasema kwamba mama yangu kuna mtu atakula 10 safari, nawambia huyu mwamba ni hatari. Anaitwa Aminata Sports Lady anasema hivi, Simba wa kocha kutoka Amerika tukaona na sio tabu, na sisi tumekwenda Amerika. Mr Tairo anasema hivi, unaambiwa kuna kipindi Arsenal waliwahi kumuhitaji akaifundishe. Anaitwa Baturi Actress anasema hivi, woyo hakuna kocha wa mikopo hapa, basi wataumia, walijua tutawaomba Mgunda. Anaitwa Dremo anasema hivi, kocha la makombe. Yes, ndo habari ambazo tumezipata hivi punde. Na Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga, ameandika hivi, kocha lenye CV kubwa Master Gamondi ni mwananchi. Ndo taarifa kubwa ambayo imetoka muda huu kuhusiana na Yanga Sports Club kumpata kocha mpya mwenye CV kubwa. Nitaomba nikusomea au kukwambia CV kwa uchache kabisa. Ni kocha ambaye anaifahamu vyema kabisa soka la Afrika. Amewahi kuwa kocha wa Raja Casablanca nchini Morocco, na amewahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, na amewahi kuwa kocha wa timu ya Chabab ya Algeria. Ni timu kubwa barani Afrika ambazo ameziongoza na amekuwa na CV kibao na yapo mataji ambayo amewahi kuyatwaa. So tusubiri kuona ni kipi atakifanya akiwa ndani ya timu ya wananchi. Una yapi na unamzungumziaje kocha huyu? Shaka kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.